Hiyo uichukue kama ni fun. Dakika 10 tu ama 15 niongee mahali nilifikisha mahali pa you have a unique mission on earth. Uko na mwito wa kipekee dunia hii. Si tulisoma hiyo? Mnakumbuka tulisoma hiyo? Amen. Ni vizuri tuendelee na hiyo that we have a unique mission na Mungu atatubariki. Hii unique mission, wakati ambapo ninasema, unajua watoto wetu hawakuwa nikianza huu ujumbe, na pia hata wao wanahitaji kusikia hii. I understand kuna those people ambao wako kwa age, akina Maxi, akina Angel, akina wengine, akina Trevor. Ninaelewa ya kwamba mko na capacity ya kuunderstand that you have a unique mission on earth. Hii unique mission inamaanisha hivi: haukukuja tu kujaza dunia, ulikuja kufanya a specific thing on earth. Ulikuja kufanya na kutekeleza jambo fulani dunia hii. Elewa hivyo. Na nilikuwa nimeandika, nikae kama ninarudia kidogo, nilikuwa nimeandika pale the introduction, nikasema that God has a specific purpose. Okay, unique calling is that God has unique purpose for every person and a divine assignment that only you can fulfill. Only you who can fulfill. Kila mtu aliumbwa na akapatiwa kazi fulani, na kukasemekana ya kwamba hiyo kazi ni wewe tu utaifanya. Ni wewe tu utaifanya. Na ni vizuri mjue hivyo ya kwamba kama vile nilivyowaambia hapo mbeleni ya kwamba we have what we call a common mission, and also we have what we call unique mission. Common mission ni ile kazi tumeitiwa tuifanye tukiwa kijumla. Kila mtu ako na mwito wa aifanye. Imeitwa, kila mtu ameitwa afanye hiyo. Na kuna unique mission ambayo tu ni wewe, ni mwito wako. It's your calling. It's your calling. Ni mwito wako. Hiyo ndio ninaiita unique calling. Ni kazi ambayo umewekewa, ama ni kazi ambayo uliumbwa uifanye. Hamukuumbwa muifanye, ni wewe uliumbwa uifanye. Hiyo ndio tunayeita unique calling. Na tuliiona in the Bible, tuliona mtu kama Moses alikuwa na unique calling. Hebu imagine, Mungu hakuita watu waende wakakomboe wana wa Israeli katika mji wa Egypt, wa Misri. Lakini Mungu alimuita mtu mmoja tu binafsi. Mtu mmoja binafsi ama mtu mmoja, na akamwambia etoka na uende ukamkute mfalme na umwambie ya kwamba nimekutuma ukomboe wana wangu katika mji wa Misri. Na Biblia inasema ya kwamba Musa alikuwa na a lot of weaknesses. Na hata Musa alikuwa na nafasi ya kuelezea Mungu the weaknesses that he had. Alimwambia, wewe sasa umewacha watu wazuri, watu wangeenda kumuongeleza mfalme vizuri, Kiingereza kizuri, kizuri, Kiswahili kizuri, Hiyo lugha wangemuongeleza vizuri, unawaacha unakuja kutuma stamara aende akamuongeleza mfalme. Naye Mungu akamwambia, wewe enda, I the Lord have sent you. Na wakati Musa alipo persist na kumwambia Mungu ya kwamba mimi sitaweza, Mungu alimwambia bado ni wewe utaenda, ile kitu tutafanya ni kukupatia spokesman. Naye spokesman wako atakuwa ni Harun.
Your brother. I don't know whether he was his brother. Bwana asifiwe. So unaona hata kama Musa alikuwa na a lot of weaknesses, Mungu alimwambia bado hii kazi ni wewe utafanya. Hii kazi ya kuenda kuwa deliverer in the land of Egypt, alimwambia hii kazi sio ndugu yako atafanya, hata kama atakupatia what we call reinforcement. Alimwambia sio yeye atafanya, ni wewe. Hiyo inakuonyesha nini? Inakuonyesha ya kwamba ile kazi ya kuenda kukomboa wana wa Israeli katika mji wa Misri ilikuwa specifically for Moses. And that's why today I'm telling you, umeitwa ufanye a specific mission on earth. Na sana sana ni vizuri niwaambie, wacha kuhepa. Hata ukihepa, you are just wasting time. Understand your calling and concentrate to where you have been called. Bwana asifiwe. Mtu mwingine ambaye tuliona alikuwa na specific calling ni mtu mwenye anaitwa Abraham. Ni nani anaweza nikumbusha? Assuming nimesahau. Leo tuko na watoto wetu. Ni nani anaweza nikumbusha Abrahamu alikuwa ameitwa afanye nini? What was the calling of Abraham? I know maybe you have forgotten, but I can also remind you. Mungu alimwambia Abrahamu aje according to the book of Genesis chapter 12 verse 1 to 3. Wacha niwasomee. Inasema hivi kwa sababu hatuna screen zetu. Inasema hivi: The Lord had said to Abraham, go from your country, your people and your father's household to the land I will show you. I will make you into a great nation, and I will bless you. I will make your name great, and you will be blessings. Blessing. I will bless those who bless you, and whoever curse you, I will curse. And all people I will curse, and all the people on earth I will bless through you. Bwana asifiwe. That's a calling of Moses. That's a calling of Abraham. Na hii calling of Abraham, Mungu anamchoose na anamwambia ya kwamba I have chosen you to be the father of the nation. Yaani yeye ndiye baba wa taifa. Na ndiposa siku ya leo tuko na vita mingi sana kati ya Yesu na Abraham. Ninaelewa watu wengi hapa wanaweza waka understand ya kwamba kuna wakati niliwafunza kuhusu the capacity between Abraham and Jesus. Kwa sababu watu wengi wanasemanga ya kwamba hawamjui Yesu, wanamjua Abrahamu. Makanisa mengi sana. Na wengine hata wanakubali ya kwamba Yesu alikuwa nabii, lakini Abrahamu alikuwa baba wa taifa. Na ni vizuri niwajulishe hivyo ya kwamba Abrahamu alikuwa na mwito wa kuwa baba wa taifa. Na sio baba wa taifa, ni baba wa ulimwengu. Yani is like father of the nation. Acha tu nimuite the father of nation. Na hii father of nation alikuwa yeye peke yake. Yeye peke yake aliambiwa, wacha watu wenu, wacha baba yako, wacha ndugu zako, toka uenende mpaka mahali nitakapokuonyesha, uende huko, na huko nitakubarikia, nitakufanya great nation. Great nation, wewe nitakubarikia huko. So hebu angalia hii, hebu angalia this point ya kuambiwa toka uache watu wenu. Hii kuambiwa toka uache watu wenu, hiyo ndio tunaita a unique calling. Hamujaitwa mkiwa wengi, hamujaitwa mkiwa kijamii. Kama kwetu hakuna mhubiri mwingine, na hata kwa lineage ya kwetu By the way, kwetu sijawahi sikia mhubiri, ni mmoja tu Mayanko. Ndio nasikianga anahubiri hapa hapa Kiamwangi, hapa hapa Gatundu. Sijawahi sikia mwingine. Kwa hivyo sio ati mimi nimefanyika pastor kwa sababu kwetu tuko na familia ya Walawi. Hapana. The reason why nimefanyika pastor ni kwa sababu mimi niko na a unique calling. Sio hatujaitwa kwetu, ni mimi specifically nimeitwa. Bwana asifiwe. Hallelujah. Kwa hivyo hii language ya ati ona inyuĩ no mũinithie, ona inyuĩ no mũhunjie, ona inyuĩ no mũhoe, ona inyuĩ no mwĩke, nĩ wega ndĩmwĩre ũmũthĩ, ndũrainithia tondũ ũinithagia tondũ wĩ mwĩte, na sio watu wote wameitwa katika lineage ya kuongoza nyimbo. Amen. Bwana asifiwe. The reason why you are intercessor, na wengine hata unaweza kuwa unakujanga kuomba na unakuta ya kwamba hakuna mwingine ameomba, hakuna mwingine amekuja, mpaka unaweza jiuliza, kwani ni mimi kwa kanisa hii ninaombanga? Wacha nikuambie, sio wote wameitwa. Hata nitakusomea hiyo. Sio wote wameitwa. Si Biblia inasema ya kwamba few are chosen. Bwana asifiwe. Amen. Hiyo kuna vile inaendeleanga. Wengi wameitwa lakini wachache wamechaguliwa. Hallelujah. So understand your calling. Understand your calling. Bwana asifiwe sana. Ni nani mwingine aliitwa unique calling na akaambiwa ya kwamba wewe ndio utakayefanya hiyo kazi? You are the only person to do that work. Ni nani mwingine? Jeremiah 1 chapter 5. I mean chapter 1 verse 5. Ya kwamba nilikujua ulipokuwa katika tumbo la mama yako na nikakuteua. Bwana asifiwe. Hebu nikuulize, wakati uko hapo unaulizanga Mungu why, kwa nini ulikuja ulimwengu? Unajua saa zingine ni vizuri kujua why you came, the reason why you came on earth. Ni vizuri unajiuliza hiyo swali. Na unataka kujua ya kwamba the reason why I'm doing this is because this was the first, the ideal plan of God to create me. Bwana asifiwe. Unataka kujua ni kwa nini Mungu aliniumba. Wacha niwaambie mtu mwingine aliyekuwa na unique calling. Mtu mwingine aliyekuwa na unique calling ni Noah. Niwaulize swali. Ark ile inaitwa aje na Kiswahili? Inaitwa aje? Sasa nasikia tu simunipatie tu tuendelee. Sabina, eh? Ai, nyinyi hiyo Kiswahili yenu. Eh? Eh? Safina. Safina. Haya, na Kiingereza ni nini? Awacha nitumie haka. Hiyo Safina nimeiadoubt. Bwana asifiwe. Hebu acha niwaulize, ni watu wangapi waliitwa wajenge hiyo ark? Ni watu wangapi? Walikuwa wangapi? Alikuwa nani? Hapo ndipo, na wacha niwaambie, hii kujenga hiyo ark ilimchukua Noah miaka, siku mingi, that is, eh? Ilimchukua siku mingi. Na unaweza ukajiuliza, na hii kazi si Mungu angeigawa? Si Mungu angewagawa hii kazi, apatie at least kama ni mjenzi wa mabati ajenge, kama ni mjenzi wa mbao ajenge, kama ni mjenzi wa cement ajenge. Lakini Mungu alimpatia just one person, mtu mmoja tu, mtu mmoja tu. Na si aliifanya. Mungu akikupatia kazi anakuanga amepima your capacity na anajua ya kwamba utawezana. Utafanya nini? Utawezana. Kama Pastor Kim, wakati nilikuja hapa mimi mpaka niliuliza Mungu, why? Yaani hii kazi nitawezana? Nitawezana kweli? Mpaka siku moja nikasema, hey, hapana, hebu niwe na mkutano na bishop. Nitake kumuuliza kama nitawezana ama anaweza tuma mtu mwingine akuje, mimi akuwe juu yangu na mimi niwe mdogo wake, nimpatie what we call support. Na nilikuwa nina Ninafika pale pa kwenda kumkuta bishop. Nimwambie bishop, hapana, hii imezidikana. Lakini nilikuwa inside me ninajua, ninasikia himizo ya kwamba Mungu ananiambia you are the one to do it. Ambiwa tunabomoa kanisa. Hey, ninasema sasa ile calling nilifikia nimeitwa is like sasa imeconfirm, imekuwa confirmed otherwise. Nikasema Mungu, sasa nimeisha. Sasa nimeisha, nimeona ya kwamba hauko sikuwa nimesikia vizuri. Bwana asifiwe. But let me tell you, Mungu akikupatia kazi sio kumaanisha ya kwamba hakuna magumu. Utakutana na magumu. Hata wakati mwingine utakuwa unaonekana as if you are confused. But let me tell you, ukiwa katika hiyo harakati, Mungu atakuwa ana confirm ya kwamba alikuwa amekupima na alikuwa ameona ya kwamba utaweza. Utaweza. So usiogope, usiondokee your calling kwa sababu ya magumu. Magumu yako ni wapi? Hakuna magumu jameni. Ni wapi hakuna? Unajua hata watu wengine nasikianga wakisema akorwo kuhika ni kũu niĩ nĩ ndathengera. Reke ngwĩre, ona waikara ũtarĩ mũhiku kũrĩ ona mori, kũrĩ ona moritũ. Hata ukikaa bila kuoleka bado kuna magumu, na ukikaa umeoleka bado kuna magumu. Usikawahi withdraw kwa sababu ya hardship, difficulties. Usikawahi sema ya kwamba sita concentrate na my calling kwa sababu ya magumu. Hakuna mahali hakuna magumu. And I think hii magumu ndio ina sweeten things. Ndio ina sweeten things. Na niwaulize swali siku ya leo. Bwana asifiwe. Niwaulize swali. Ile kitu ambaye inajengwa na wepesi. Ile kitu inajengwa na wepesi. Bwana asifiwe. Do you think inaweza ikaishi? Do you think iko na long life? Haina long life. Bwana asifiwe. So Mungu atujalie neema. Na ni vizuri bado niwaambie ya kwamba amen. Inaonekana imehang. Amen. Bwana asifiwe. Ni vizuri tujue ya kwamba tumeitwa na usiondokee, kanyangia hapo. Na ninapomalizia, kwa sababu hata machini yangu inaonekana imeanza kutoa fujo. Kuna kitu kingine ningetaka nimalize naye. Nikuambie, ukiondokea mwito wako umeondokea baraka. Watu wengi ama your calling ama mwito wako umeunganishwa na baraka zako. Dasade nilisema hivyo. Mwito wako umeunganishwa na baraka zako. Kama mtu anaitwa Solomon, King Solomon, aliambiwa sasa kwa sababu umeomba upatiwe wisdom, hekima. Naye Mungu anamwambia sitakupatia hekima peke yake, nitakupatia hekima, utajiri na maisha marefu. Those are the things that goes together with your calling. Wale watu ambao wamekubali kustick to their calling, most probably they excel in that calling. They excel. Wanapanukanga kupitia that calling. Lakini mtu yoyote aliyeondokea mwito wake, akaondokea mwito wake, jambo hili huanga linamfuata. Kitu ya kwanza ni ufukara. Kitu ingine huanga inamuondokea ni what we call you miss your destiny. Yaani unakuta ya kwamba wewe haufuati hatima yako, nyota yako hauifuati. Kwa sababu bado your calling is your star. Mahali ambapo unasikianga ya kwamba huyo nyota yake iling'aa, inamaanishanga ya kwamba huyo mwito wake umeshine. Wakati ambapo umeondokea your calling, it means that your star will be dark. Bwana asifiwe. Ni nani asawahi ona mtu nyota yake imeng'aa? Ni nani asawahi ona mtu na anasema ya kwamba hey, huyo nyota yake iko sawa? Kama ni uimbaji kama siku hizi kuna mtu, kuna kijana, kuna mzee ninaona akiongoza nyimbo pale.
Kuna kawimbo kanawekwa na Angel na Brianna anakaweka pale, na nikisikiza huo wimbo ninaona huyo mzee ameenda mbali. Bwana asifiwe. Kuna wimbo ninajaribu kuikumbuka inapotea. Eh? I have decided to follow Jesus. Wimbo, sio ni wimbo mzee sana, lakini kuna mzee amekuja na style ingine, anaongoza ule wimbo mpaka karibu tusimame kwa nyumba. Eh? Kama Brianna anaimba mpaka ninaona atagongwa na meza. Nashindwa, huu wimbo si ni ule ule tu. Si ni ule ule tu. Lakini through that song that man will shine. Bwana asifiwe. So Mungu atujalie neema. Sijui ni saa ngapi. Singetaka, unajua nisitaki kwenda hatua nyingine kwa sababu singetaka niweze kujikuta ya kwamba nimeongea zaidi. Ni saa ngapi? Eh? Wacha nitumie tu only those 7 minutes. Only those 7 minutes. Sikifika 30 uniambie ni stop. Amen. Bwana asifiwe. Wacheni kidogo niingie kidogo kuhusu what we call, lakini kabla sijafika hapo, si mngeniruhusu nisome Romans chapter 8 verse 29 to 30. Wacheni nisome hiyo peke yake. Wacha nisome hiyo Romans chapter 8 verse 29, chapter 8 29 to 30. Inasema hivi: for those who foreknew, he also predestined to be conformed to the image of his son, that he might be the firstborn among many brothers and sisters. And those he predestined, he also called. Those he called, he also justified. Those he justified, he also glorified. Wacha nisome another verse. Wacha nisome verse 28, the same chapter. Wacha nisome verse 28. Inasema, and we know that in all things God works for the, okay, and we know that in all things God works for the good of those who loved him, who have been called according to his purpose. Part B, hapo ndio ningetaka uisikie. Who have been called according to his purpose. Underline those two things. Bwana asifiwe. Wale ambao wameitwa kwa sababu fulani, Mungu akiwa na a certain purpose. Na sijui kama mnaelewa vile ninaelewa. Mimi ningetaka uelewe vile ninaelewa. Purpose ni nini? Purpose ni kusudi. Bwana asifiwe. Na hiyo kusudi ndio ninaita mission. Kila mtu ako na kusudi. Kila mtu ameitwa atekeleze kusudi fulani. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa swali ni, wewe huwa unatekeleza ile sababu iliyokufanya uitwe? Na usiniambie ya kwamba haujaitwa. Kila mtu ambaye ameokoka has a unique calling. Kila mtu ambaye ameokoka ako na wajibu, ako na responsibility ya kutimiza dunia hii. Na sio tu mtu mwenye ameokoka, kila mtu ambaye ako uhai. Ndiposa Biblia inasema ya kwamba kabla haujazaliwa, kabla haujaubika, ndani ya tumbo la mama yako nilikuwa ninakujua na nimekutaua na nikakuita. Kwa hivyo tuliitwa kabla hatujazaliwa. Your calling iliyokaa ukiwa ndani ya tumbo la mama yako. Sasa challenge hapa ni huanga unatekeleza wajibu wako wa kukufanya uwe dunia hii, or you are just there to occupy the earth. Wewe uko tu pale unafanya tu kuwe na mjazo katika dunia. Leo hii kama uko pale na wewe uko pale pa kufanya dunia ijae, you are not fulfilling your calling. Mambo mawili itafanyika katika maishani mwako. Moja ni ya kwamba you will miss your destiny. You will miss your destiny. Two, utaishi maisha ambayo sio yako.
Utabadilishiwa maisha, utakaa maisha yenye ni kama ulileta watu dunia. Bwana asifiwe. Ni kama ulileta watu dunia. Praise God. Ya tatu, na hii ni punishment, utapigwa mijeredi. Biblia inasema ya kwamba naye the master akamwambia yule mtu ambaye hakufanyisha talanta yake kazi, akamwambia, you foolish servant. Wale watu ambaye hawatumiki, wale watu ambao hawakai, hawakawii kwa their calling, they are foolish servant. Ni watumizi wapumbavu. Kama ningekuwa ni nyinyi, kama nyinyi mngekuwa ni mimi, Bwana asifiwe. I think tungeamuka immediately na kuanza kuenda na kuanzisha kufanya kile kitu kilichotuleta dunia hii. Ninapomalizia, kwa sababu hata ninaona hiyo ingine nilikuwa nataka niwapatie, sitawapatia. Ninapomalizia, ningetaka niwaambie hivi. Kuna watu walikuja dunia hii na wametimiza mawajibu zao. Mtu kama Reinhard Bonnke amekufa akiwa very empty. Yule mtu alihubiria watu maelfu na maelfu. Mtu kama nani? Watu wengi wametoka dunia hii mpaka ardhi hii na wajua. Sasa wewe ishi kuketi chini. Ishi kujaza ama kuketi katika kanisani. Understand your unique calling, now stick to your calling kwa sababu already umeitwa. So Mungu ambariki. Nimekimbia kidogo kwa sababu mmejua tu tumechelewa kidogo. Bwana asifiwe. So Mungu ambariki na watende mema. Tupigie Mungu makofi. Na huu ujumbe wa unique calling, ningewaomba tu muichukue with a lot of seriousness. With a lot of seriousness. Sijui nitaifanya aje. Kama ningekuwa na kijiko na kama ninaweza ifanya kuwa dawa, ninaweza wapatia kama dawa. Amen. So